Faida za kunywa pombe. Okay, leo niko na wanangu wale wazee wa kupiga vyombo. Leo nawatetea kidogo. Hapa tutakutana na faida za kunywa pombe. Nitakupa baadhi ya faida ambazo labda unaweza ukachukulia kama kitu fulani subjective kwenye hizo shughuli zako za unywaji wa pombe. Faida ya kwanza, inachochea au inasaidia mzunguko wa damu kwa sababu ina kimelea ambacho kinaruhusu damu iendelee kuwa nyepesi na izunguke kiwepesi. Sababu ya pili, inatoa stress. Hii nadhani haihitaji maelezo sana. Mtu baada ya kupata chupa zake kadhaa mara nyingi anakuwa relieved from stress. Lakini sababu ya, I mean, faida ya tatu ni bia ina kitu kinaitwa antioxidants. Hizi ni zile kemikali ambazo zipo kwenye mwili zinaruhusu mwili kupambana na maumivu au kuzuia vimbe, sumu na changamoto zote unazozipata kutokea kule. Hizi antioxidants huwa zinasaidia kufanya kazi hiyo. Lakini mara nyingine pia inaongeza kiwango cha cholesterol nzuri. Najua hapa naweza nikakuvuruga, lakini kuna aina fulani ya cholesterol ambazo zina faida kwenye mwili, so bia inaongeza. Lakini pia bia ina virutubisho. Zipo bia ambazo pombe, nazungumzia sana sana bia, kwa sababu kwenye bia kuna vitamin B, ya magnesium, potassium, AK, kuna selenium na madude kibao kwenye bia yapo. So ndio maana baadhi ya watu wakinywa bia wananenepa. Nazungumzia bia, sio spirit. Wewe unayekunywa kisungura, unayekunywa nini na nini, so jaribu kuchukua hatua. Na hapa natetea hivi, si kwamba ukanywe bia za kutosha, hapana, wala bia tatu mbili kwa siku, it's very okay. Kiafya pia inashauriwa hivyo. Wewe wa soda, tutakutana siku nyingine, lakini soda inawezekana ikawa na madhara makubwa kuliko bia.